Majina naitwa Ibrahim Kikoti, ninatokea bara. Tumekuja kwenye tamasha la Kizimkazi na haswa lengo lililotuleta huku sisi ni wadau wa masuala ya nishati safi ya kupikia, na tukiwa kama wadau wa masuala ya nishati safi ya kupikia tuko kwenye banda la REA. Tumekuja kuleta elimu kwa watu walioko Zanzibar juu ya masuala ya nishati safi ya kupikia kwenye tamasha hili. Kiukweli tumeangalia tamasha ni nzuri sana, watu wanafika pia kwa wingi kupata elimu na kujifunza namna ya vitu mbalimbali vinavyofanyika huku. Kiukweli tumefurahia tamasha hili kuandaliwa kwa sababu linaunganisha watu wa bara na watu wa Zanzibar kujifunza juu ya mambo mbalimbali. Sisi kwenye masuala ya nishati safi ya kupikia tumewaletea majiko pia ya umeme ya kisasa kwa watu walioko huku Zanzibar. Ikiwa kama tunavyofahamu kwamba mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio champion wa masuala ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo sisi lengo letu la kuja huku ni kumuunga rais mkono juu ya masuala ya uelimishaji wa watu wajue matumizi sahihi ya nishati safi za kupikia. Kwa hiyo tuna majiko ya umeme, tuna majiko sanifu, tuna majiko banifu, lakini lengo hasa tunataka watu wa huku sasa wajue sasa hivi kutumia vyombo vya umeme sasa hivi kupikia ni gharama ndogo zaidi kuliko tulivyokuwa tunafahamu hapo awali, kwa sababu teknolojia imeimarika kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo tunawaelimisha watu wa huku na tunawasihi watu ambao bado hawajafika Kizimkazi waje wajionee na waje wapate elimu ya maswali mbalimbali, na haswa kwenye maonyesho ambayo yameandaliwa. Kuna taasisi nyingi sana zimefika sasa hivi ambazo kiukweli kwa mwaka uliopita na miaka mingine haikufika, lakini sasa hivi kuna taasisi nyingi sana za kibenki na taasisi kubwa kubwa zimefika kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu walioko maeneo ya Zanzibar. Kwa hiyo tunawasihi na tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kulifanya hili jambo linaendelea kuwa kwa ukubwa zaidi.